Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Lambilole. Basi nikacha. Yule na binti yule na hivi anaachika hivi hivi namwacha. Hivi na wenzangu itakuwa jumla. Hivi ndo kufa kwangu au inakuwaje? Kasipati jibu.
Macho yanauma Amili.
Nauma.
Unaenda hospitali au kwa mganga?
Bado nikawaiti kwanza. Nikaondoka pale, kuna jamaa dogo moja hivi kwa hapa hapa na hisi. Naitwa Tony. Kama Tony, naomba nisindikize sehemu fulani hospitalini pale Misheni. Nikaenda pale. Tulivyoenda kule, yule naye namuelekeza nesi mwenyewe, labda tu tukupe dawa na vidonge vya kutuliza maumivu. Kanipa tu ile uji, dawa ya uji ile. Ile pale kuja kuuliza sasa wewe inateleza macho ile, kaachana nayo. Nikamwambia bwana, muda ule nikawa nimevuna vimahindi vyangu gunia 4. Nikauza gunia 4.
Gunia ngapi? Niko nazo nyingi msasa.
Nikauza gunia moja kwa jamaa mmoja anaitwa Mwachota, jamaa mmoja hivi. Alikuwa anaishi mazingira haya, saizi naishi yupo Mbigili huko, sio yuko wapi. Basi Mwachota mmoja hivi. Basi nikamuuzia kwa 35,000 roba. Akaja akabeba. Na nikazima pikipiki kwake yeye mwenyewe, ndo tukaenda na huyo huyo Tony na pikipiki mpaka Ilambilole. Kufika pale Jumamosi akasema yeye wale wadada wakagoma, sisi siku ya Jumamosi huwa tufungui, siku ya mapumziko. Nikaomba msaada pale ikashindikana. Tukarudi. Nilirudi Jumatatu tukaenda. Kwenda kule nako wakanipa tu dawa hizi za maji kuweka kwenye macho. Kuja
Ila macho yanauma Amili.
sete mchezo, nimeshagalia hadi kwenda kazini.
Yanauma kuliko
Nikaweka ile dawa jioni, kaiweka. Nahisi kama ndo nimetonesha kidonda. Yanauma. Yaani kama ndani mna pilipili hivi.
kama umepili hivi.
Yanawasha machozi ya kutosha. Yakitulia naanza kuwasha, yanauma kama kuna jitu kinazunguka ndani kama mchanga hivi. Yakitulia naanza kuuma kama umepigwa na fimbo hivi, kuna vitu vina wakawaka hivi. Hapa mbombo ngafu. Sure. Fikiria mpaka unaona hadi mishipa humu inauma. Ndio kufa kwangu nimelala hivi. Ndio kufa kwangu. Mungu, kwa nini umeamua kunipitisha jaribu hili?
Mazito.
Basi. Nimekaa pale. Nikaona uzalendo unanishinda. Nikamwambia mama, mwezi macho yanauma. Yanauma. Mimi nataka niende sehemu fulani. Ndio kwanza maisha yangu kwenda kwa witch doctor.
Kwa mganga.
Kwanza sielewi nikajieleze vipi.
Lakini alikushauri mtu Amili, kuamua mwenyewe.
Nilienda kwa sababu niliona yale macho sio ya kawaida.
Bila ushauri wa mtu.
Kwa sababu tayari nimeshaenda kwa vidawa za hospitalini, sasa nimeweka hamna.
Nimekuelewa, hamna kitu.
Ngoja niende huko. Nikachukua baiskeli. Hapo jicho moja bado linajisaidia, jicho moja ndo inaanza kufeli. Kaondoka na baiskeli peke yangu. Mama akasema hamna, tunaenda wote. Mbaya. Mama, wewe baki. Hamna, tunaenda wote. Mama baki. Tunaenda wote. Haya. Kaondoka hapa. Nika mpakia kwenye baiskeli. Tulipofika barabarani nikampakia. Kaenda hivyo hivyo kibishi kibishi. Nikiona maeneo nashindwa, mama shuka. Akashuka, tunaenda kutembea mguu. Natembea mpaka tukafika mahali tunakoenda. Ilambilole huko. Witch doctor moja hivi. Basi nilivyoenda huko, kwenda kule akasema yeye ramli anapiga saa 11 asubuhi. Basi kabidi siku hiyo turudi kesho.
Mwende kesho.
Kesho hiyo akasema bwana, kama vipi inabidi Muje jioni mlale
Ule saa 11 tuamke wote.
hapa hapa. Kweli mimi tukaenda kule tukarudi na mama. Muda huo nikawa sasa kuendesha baiskeli mara kwa mara inanichosha.
Nimeshachoka tena.
Nikaiacha. Mama twende tu ya mguu. Twende ya mguu pale. Tukafika, tukakaa jioni, tukalala. Jioni tukaenda huko kwenye kitala huko. Kaa pale napiga story. Amiri wamekuloga bwana. Wamekuloga bwana usione. Kama
Aliambia shilingi ngapi kwenye kitala?
3,000.
Okay.
Fika pale nikapata vidawa kwanza kiingilio. Kata vidawa nikanywa. Nikachomwa chomwa. Jioni hiyo.
Hivi kwenye kitala wanasemaga tu wamekuloga, hawamtaji aliyekuloga.
Huu ulikuwa utani. Basi tukalala saa 11 ikaamka, tukaamka tukaenda Muhusika. Tulivyoenda tukaenda kwa huyo alikuwa na mke wake bibi mmoja hivi alishakufa, alikuwa Sekalova si. Basi tukaenda huko akaanza kupiga ramli. Piga ramli, mama yule anatafsiri. Amiri, tukuna somba ulazi, kaambia ndio. Kuna mtu ulikuwa alishawahi kuambia mtu kwamba umpe ulazi, wewe ukamwambia wa watu? Nikamwambia ndio. Asema aha. Bwana, hawa watu wamesema wao wanataka wakupoteze kwa sababu wanaona katika maisha, katika familia ile pale, wewe ndio mwenye kidogo unajielewa. Kwa wao wanatakutaka wewe. Umeona? Nikamwambia anataka mimi Mimi kuna tatizo gani? Amesema uliwanyima ulazi. Nikamwambia wewe
Wakati anapokuambia hivyo mtaalamu, ulikuwa unawakumbuka hao watu?
nawajua.
Ule ambako walikuombaga ulanzi siku moja, ukawanyima. Okay.
Basi nikamwambia haya. Nikamwambia ndo hao walio kupiga kipapai hicho. Nikamwambia sawa. Sasa tunalifanyaje? Akasema ngoja nene nikusaidie dawa. Inabidi dawa ipikwe na kuku. Nikamwambia poa. Mama karudi kafuata kuku. Mimi nikabaki kule. Basi nilipobaki kule ikaja kuiva dawa ile tukanywa. Kuna dawa fulani hivi ya kuchemsha, unaweza kujifukiza na kuchanja umu, kuchanja umu na kuchanja umu, macho yote unajifukiza kwa niaba ya kutoa dudu waliomo ndani kwenye macho. Kweli ile dawa alikuwa anaosha mama, lakini kuja kuangalia mbeleni kwa kuna madudu chini pale, kuna vijidudu fulani hivi kama vipunye kama nani fulani hivi vya mikalala, miti fulani hivi ya mikalala, vitunda vyake vile.
Vinatoka kwenye macho. Vinatoka kwenye macho.
Bwana, vidudu vyako ndo hivi. Sasa inabidi tuvichome na ubani. Nikamwambia haya, wakavichoma. Vichoma pale, amini usiamini, mtu unachanjwa asubuhi, unachanjwa jioni.
Kila siku.
Chanja asubuhi, unachanjwa jioni. Na mvuke wa moto unasimama, natamani utupe shuka. Moto unavyoingia ndani, kamba basi tafanyaje? Tu maisha. Basi kabidi nivumilie. Naona tumekaa pale, nikaona baada ya muda macho sasa hayaumi kivile. Vipi una ndani? Ngamba saizi naona kama kidogo.
Yaani kuna nafuu inakuja,
Kasema Akanambia inabidi rudi nyumbani sasa. Mtoe hela hapa ya dawa mwende nyumbani. Shingapi? 50,000. 50,000 tukatoa, kaja kuuza mbuzi hapa. Nenda kutoa. Hivyo toa, tukarushiwa tukarudi nyumbani. Hivyo rudi nyumbani. Hey, nimekaa siku mbili. Ya tatu mwendo ule ule.
yamerudi yanauma tena.
Kabidi nirudi. Wezio dawa nilikuwa nimekupa ile ukanywe. Usiku anakuja kuoga unaibakiza. Tena. Mbaya. Basi kabidi nikae kule kule. Nikakaa siku ya kwanza, pili, mama naye kapigwa. Wewe kwa nini unamtoa huyo? Unampeleka wapi? Unataka apone.
Na nani? Wakamnyosha na akalala.
Mama macho.
Aliona naye anaanza kuumwa
Mama naye akaja mpaka akaja kuniuliza, mwanangu, mimi naona macho yanaumaga namna hii. Nikamwambia ndio hivyo. Basi usiku kucha mama nalia. Mimi naumia. Sasa kana naumiza. Sasa hapa mama nauma.
Wewe yanauma, mama yanauma.
Mama nauma. Sasa hapa naye muuguza mwezi na. Sure. Basi ikabidi nitulie. Mama akamhudumia, akawaishwa, akaendelea vizuri. Kaenda kununua dawa ya maji akapona. Mimi nikaendelea kuumwa. Basi niuguzwa pale nikatulia. Nikaona mambo yanaendelea vizuri. Nikamwambia, nikarudi nyumbani nikasema bwana, sasa hii dawa inabidi sasa ukitaka kuchemsha inabidi usiibakize. Inabidi unamwaga.